Pita hivi. Ndugu yangu Jackson, kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Hebu shuka, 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 shuka.
Ali.
Dada yangu Awadia, kwa sababu umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, na katika mwanzo wa mwaka mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Shuka, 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 shuka. Dada yangu Joyce, kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, kwa imani yako mimi nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Haya, shuka.
Katika Yordani.
Dada yangu Grace, kwa sababu umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako ukiwa kijana, kwa maamuzi hayo mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Haya, shuka, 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 shuka. Shuka, bado, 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 bado. Tulia sasa. Si wewe utaamini. Tulia. Dada yangu Helena, kwa sababu umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako na kukubali kutembea katika njia yake ukiwa kijana, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Binti Neema, kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako na kukubali kutembea katika njia yake, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Ongeza. Katoe, katoe, katoe yako.
Amina. Haya, shuka, shuka.
Kweli?
Maana wa tisa ni huyu, wa mwisho ni huyu.
Ongea. Hakuna.
Binti yangu Eliza, kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako na kukubali kutembea katika njia yake, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Haya, shuka, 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 shuka. Wow.
Sasa hivi kupiga picha ndio vizuri. Zamani nilikuwa najua mashemasi wanakuja mpaka wanakinga kamera huko.
Tarumbeta ya mwana itakapolia milele
Wana njaa tu wale. Wana njaa. Wangekuwepo.
Simon.
itakapopambazuka,
Ndugu yangu Simon Lucas, kwa sababu ya maamuzi yako ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako ukiwa kijana, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu aliye juu mbinguni, nakushukuru sana kwa ajili ya watu hawa tisa ambao wamebatizwa. Mwanzo huu ni mzuri na ni mwanzo wa ushindi. Jina lako lipewe sifa. Kanisa lako la Igunga na Mbagala, mwaka huu kawe ni wa miujiza. Mwaka huu kalete wana na binti zako watakaoongezeka kwenye idadi ya waliobatizwa. Mwaka huu kawe ni mwaka wa mavuno. Mwaka huu kaufanye kuwa wa matokeo ya historia yatakayoinua jina lako. Tunahitaji sasa hawa watu waliotoka ndani ya maji, uwapatie karama za Roho, uwapatie uwezo wanapoungana na washiriki wenzao, na ukawasaidie uvivu na uzembe wa kuchoka, vita vya imani ukawapiganie. Shetani akashindwe juu ya maisha yao, ili wakasimame imara na kuleta faida na matokeo mazuri ndani ya ushirika wao na ndani ya kanisa lako. Neema yako ikatusaidie wote kwa pamoja, na sisi tuliobatizwa zamani, sasa kwa mwanzo huu utupatie ubatizo wa Roho Mtakatifu wa ziada, tukaweze kusimama tukikuwakilisha vyema katika ulimwengu ulioharibika. Ushindi daima tupatie sasa, maana ndio ushindi wako, ukawe nasi kwa jina la Yesu, amina. Amina. Jamani, sasa hapa ndio unaweza ukawapa chakula.